Ijumaa ya Januari 31 mwaka 2020, utawala wa Rais Donald Trump wa Marekani ulitangaza kuzuia Tanzania kushiriki katika bahati nasibu ya visa nchini Marekani. Hatua hiyo imepokelewa kwa hisia tofauti na wengi wakijiuliza bahati nasibu hiyo ikoje na Watanzania wangapi hunufaika nayo kila mwaka. Bahati nasibu hiyo ilipitishwa kisheria nchini Marekani mwaka 1990 na bahati nasibu ya kwanza ikafanyika mwaka 1995. Toka wakati huo, takribani watu 50,000 kila mwaka kutoka nchi mbalimbali duniani hushinda bahati nasibu hiyo na kupata visa ya kuingia Marekani na kufanya kazi kama mkazi wa kudumu. Washindi wa visa hiyo pia huweza kuhamia nchini humo na wenza wao pamoja na watoto wao walio chini ya umri wa miaka 21. Mujibu wa taarifa za Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, katika kipindi cha miaka 10 kutoka mwaka 2008 mpaka mwaka 2017, jumla ya Watanzania 643 walishinda nasibu hiyo. Katika kipindi hiko, mwaka ambao Watanzania wengi zaidi walishinda ilikuwa ni mwaka 2009 walishinda, ambako watu 137 walishinda, na mwaka ambao walishinda wachache zaidi ilikuwa ni mwaka 2014 ambako watu 28 tu ndo waliweza kushinda. Zaidi ya Watanzania 10,000 hutuma maombi ya kushiriki bahati nasibu hiyo. Hata hivyo, ushiriki na ushindi wa Watanzania ni mdogo sana ukilinganishwa na baadhi ya mataifa ya Afrika. Sudani nayo imepigwa marufuku kama Tanzania katika kipindi hiko cha mwaka 2008 mpaka mwaka 2017. Raia wake 8127 walishinda bahati nasibu hiyo. Na majirani wa Tanzania, nchi ya Kenya, katika miaka 10 hiyo imeshuhudia raia wake 15,172 wakishinda bahati nasibu hiyo. Kwa mwaka 2017 pekee, Wakenya wapatao 360,023 walituma maombi, lakini kati yao 249,397 waliingia kwenye kinyang'anyiro na mwishowe walioshinda bahati nasibu hiyo walikuwa 1,014. Kushiriki bahati nasibu hiyo kuna masharti makuu mawili. Sharti la kwanza ni kuwa nchi yako iwe miongoni mwa nchi zinazoruhusiwa kushiriki bahati nasibu hiyo. Sharti hili ndilo ambalo linalowazuia Watanzania kwa sasa. Hata hivyo, kuna njia mbili za kuliepuka. Njia ya kwanza ni kupitia uraia wa mume au mke wa muombaji. Kwa Watanzania wenye wenza wao ambao ni raia wa nchi ambazo hazijapigwa marufuku kushiriki, wao wanaweza kuendelea na bahati nasibu hiyo. Pili, iwapo ulizuiliwa katika nchi hiyo ambayo haijapigwa marufuku kushiriki bahati nasibu hiyo, na endapo mzazi wako hakuwa raia wa nchi hiyo ama hakuwa mkazi halali wa nchi hiyo. Sharti la pili ni kuhitimu elimu ya sekondari, elimu ambayo kwa ujumla wake imekuchukua jumla miaka 12 kuipata. Unaweza kuliepuka sharti hilo kama una uzoefu wa kazi wa wiki 2, na hiyo ni ndani ya miaka 5 iliyopita, katika fani ambayo inahitaji usomee kwa miaka 2 ya kuisomea, na fani husika hutangazwa na Wizara ya Kazi ya Marekani. Hata hivyo, Donald Trump ameweka wazi kuwa haungi mkono bahati nasibu hiyo, na mwaka 2017 aliomba bunge lijadili sheria na kuifuata. Jumla ya nchi 6 zimeingizwa kwenye marufuku mpya iliyotangazwa na utawala wa Trump. Tanzania na Sudani wao wamefungiwa kushiriki katika bahati nasibu hiyo. Nchi nyingine 4 raia wake wamepigwa marufuku kabisa kuomba visa za kuhamia Marekani. Nchi hizo ni pamoja na Nigeria, Eritrea, Myanmar na Kirgizistan. Afisa wa ngazi ya juu nchini Marekani amesema kuwa nchi hizo 6 zimeshindwa kufikia kiwango stahiki cha ulinzi na kupashana taarifa. Nchi hizi kwa sehemu kubwa zinataka kutoa msaada, lakini kwa sababu mbalimbali zimefeli kufikia viwango vya chini vilivyoviweka. Naibu Waziri wa Usalama wa Nchi wa Marekani Chad Wolf amewaambia wanahabari Ijumaa ya Januari 31. Bwana Wolf amesema maafisa wa Marekani watakuwa tayari kushirikiana na nchi hizo 6 ili kuimarisha matakwa ya ulinzi kwa nchi hizo ili wasaidie kutoka kwenye listi hiyo. Nchi hizo mpya zinaungana na nchi zingine 7 ambazo raia wake wamepigwa marufuku kabisa kuingia Marekani toka mwaka 2017. Nchi hizo nyingi zikiwa raia wake ni Waislamu kutoka nchi za Libya, Irani, Somalia, Syria na Yemen. Aidha, nchi za Korea Kaskazini na Venezuela pia zimo kwenye marufuku hiyo.